Ulivyokwenda huko kuyachokonyoa mambo, tusingekaa humu ndani tukatafuta mtoto kuliko kwenda kutafuta majanga kama hayo. Kwa nini uende kumfuata huyo mzee? Unataka kulogwa eh?
Mimi mwenyewe siogopi kulogwa. Siamini uchawi. Kwetu tuna imani sana, si unanielewa?
Basi sawa, kama wewe uogopi kulogwa, achana naye. Uliniahidi kwamba ukienda huko ukirudi napata haki yangu ya ndoa. Let's go. Ingia ndani nikaukala ile mchuzi na nina miguu.
Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cheusi.
Mwajuma. Wewe. Mwajuma. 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 Dabi! Wewe umefanya nini? Mwajuma. Mwajuma. Dabi! Wewe tena. Wewe umefanyaje?
Unaacha nini? Mwaga maji, mwaga. Damu yake ni maji tu. Na nakuhakikishia nyama yake italiwa mpaka kichwa. Situpi hata utumbo, maana yule ni kiburi.
Sawa mjomba.
Na kuamini mjomba, fanya kazi hiyo kwa uangalifu, niletee majibu yalokuwa sahihi. Kinyume cha hapo nitakutafuna wewe nyama. Sawa?
Sawa mjomba.
Sawa?
Sawa mjomba.
Haya. Ah, nishamaliza kazi. Bombo imarike. Mke wangu, nishamaliza kazi. Kazi hii nilitaka nikutume wewe, uende ukaifanye, lakini nikaona yule sio saizi yake. Wewe una madaraja ya juu, wewe unafanya vikao mpaka Kongo, Sumbawanga, Msumbiji, Malawi, na kutuma wewe kile kidagaa tu kigoli mwali yule wa nini yule, namtuma kigoli mwenzie akafanye kazi, na naamini kabisa amekwisha. Kuwa huru mke wangu, fanya kazi zako kwa uhuru. Mambo yangu unayajua mimi, wewe sikosei. Sawa?
Sawa mjomba.
Nicheze ngoma kidogo. We tule nyama, nyama, we tule nyama, nyama imenona, nyama kidogodogo. Endelea na shughuli zako mke wangu.
Nataka nipate lao nafasi nizungumze kidogo na mke wangu. Oh mama we wangu, Mwenzangu ananiumiza wewe. Maana nafikiria kutwa ananiliza. Haki yangu ya ndoa sipati, nitapata muda gani? Nakaniambia nimsubirie. Lakini mbona oh mama. Mbona umekunja ndita kipenzi? Ndipo anaonekana mke wake Chumvinyingi amerudi akiwa na hasira. Aniambie. Mbona sura yako umeikunjisha ndita namna hiyo? Kwema ulipotoka?
Haya mwenzetu, unafuraha nini?
Mie nafurahi vile ulivyoniambia huko unapokwenda ukirudi mimi nitafurahi. Maana yake kunguni wote wataangukia chini leo. Shughuli itakayoonekana humo. Na nipo kwa namna wewe mke wangu. Ndio kwa kinachonifurahisha. Haya, twende basi.
Yaani kwa kifupi nilikudanganya tu. Nimetoka hapa, nimeenda huko kwenye mizunguko yangu. Baada ya hapo nimeenda kwa mzee Msisili. Nimeenda kuanzisha farangati sio la nchi hii. Yaani hapa ninapokuambia nimeshamwaga mboga, ugali wanakula mkavu.
Wewe mke wangu wewe. Wewe umelogwa wewe. I swear to God. Yaani Msisili anafahamika katika hiki kitongoji hadi kijiji kizima. Hakuna asiyemjua. Na ukoo wake wote wanapaa. Wewe unaenda kuchokonyoa huo ukoo utakuja kulogwa. Kwa nini ulivyokwenda huko kuyachokonyoa mambo? Tusingekaa humu ndani tukatafuta mtoto kuliko kwenda kutafuta majanga kama hayo. Kwa nini uenda kumfuata huyo mzee? Unataka kulogwa?
Mimi mwenyewe siogopi kulogwa. Siamini uchawi. Kwetu tuna imani sana, si unanielewa?
Basi sawa. Kama wewe uogopi kulogwa achana naye. Uliniahidi kwamba ukienda huko ukirudi napata haki yangu ya ndoa. Let's go. Ingia ndani nikaukala ile mchuzi na nina miguu.
Una wazimu wewe.
Twende wazimu nini bana?
Hebu niache.
We mke wangu. We mke wangu unapiga mambata kama nyani. Kono la kushoto mke wangu unapiga kama nyani. Nani mke wangu?
Mjomba. Mjomba, mjomba.
Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu.
Ndugu zangu, yaani mimi hapa akili yangu imechoka kabisa. Sielewi hata nafikiria nini. Sielewi hata tunaanzia wapi. Imekuwaje imekuwa hivi ghafla? Tunafanyaje? Mimi nachoka, sielewi.
Hujui tunafanya nini dada? Hapo si ni kumpeleka hospitali.
Wewe kisina na akili kweli wewe? Unamwona huyu kwenda hospitalini huyu? Umesema mamako ulimpotezaje? Huyu haendi hospitalini, huyu kwa mganga, mguu kwa mguu. Huyu nampeleka kwa mganga.
Jamani, tusibishane. Tuangalie hali ya mgonjwa. Tunabishana kitu gani?
Wewe unamwelewa huyu? Kwamba akasahau mamake amekufa kwa ajili gani? Si ni sindano hizi za hospitalini? Mnataka na huyu aende tumpoteze mfurahi, si ndio?
Mimi mwenyewe hata sielewi nini kimemkuta jamani. Sisi kwa nini tuna shida? Kwa nini kila siku sisi?
Kwani hapo shida iko wapi? Tiba inatakiwa apate kutoka hospitali. Huyu ni mgonjwa ameanguka, hatujui anaumwa nini. Inatakiwa tumpeleke hospitali. Mama tulimchelewesha kumpeleka hospitali na ndio maana kilitokea hicho kilichotokea. Lakini sasa hivi tukimwaisha hamna shida ambayo inaweza ikatokea.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe mambo ya hospitalini ndo hayo hayo ya kwenda kuuana. Sio, unanielewa? Huyu anaenda kwa mganga, hamna kwenda hospitalini.
Tusibishane. Sitaki tubishane. Mna shida gani nyinyi? Yaani nyinyi mnashinda kuangalia hali ya mgonjwa, mnakaa mnabishana bishana kwa sababu gani? Hatuwezi kupata njia kwa staili hii. Tunatakiwa tujue tunafanya nini.
Ongea na mdogo wako huyo.
Nyinyi mmuonee huruma mgonjwa, lakini mna nini nyinyi?
Huyu mpuzi ananichanganya mimi huyu.
Mpuzi wangu ni nini? Kusema tuende hospitali?
Hamna kwenda. Nimesema mimi.
Sasa sikiliza, naongea kama dada. Sitaki mabishano. Sitaki mabishano, mdogo wangu anaumwa, mnanielewa? Wewe, naomba tukaongee pale.
Bana ndugu yangu, hapo kuna mambo yanaendelea, mimi siyaelewi. Sasa mnapokuja mmegonga, sijui mara ya kwanza mkakimbia, mmerudi tena mnanitisha tisha bana. Ah.
Nilishakwambia wewe umeshakuwa mtu mzima. Masuala ya masiara masiara achana nayo. Sisi ndo kwanza tunafika, alafu unatuambia tumekuja tumegonga saa ngapi?
Sasa ndugu yangu kagonga nani hapa jamani? Amegonga nani? Mimi kagonga mtu hapa, nimefungua mlango nachungulia nachungulia hivi, simuoni mtu.
Unajua wewe una wenge na akili yako haijatulia kabisa wewe. Tusikilize kwa umakini. Tumekuja hapa, kuna jambo inabidi tuzungumze. Kuna mambo yanaendelea hatuyaelewi kabisa, yanatuvuruga. Sasa na wewe unavyozidi kutuvuruga, unazidi kutuchanganya. Hebu tuzungumze kidogo.
Sawa.
Ngoja nikupe siri mjomba.
Ndio.
Siri hata mke wangu sijamwambia mimi, ndio kwanza wewe nakwambia. Ushanielewa? Mimi jando langu nimelipatia polini, sio hospitali. Eti mpaka uchome sindano ya ganzi ndio unapata? Hapana. Mimi ninavyokuambia napigwa kavu kavu na nikapewa maji ya madafu. Ushanielewa? Lakini mimi huwa ananiletea dharau. Mwanao ananiletea dharau. Jana kaninyima haki yangu ya ndoa. Analala na kipensi cha jinzi. Iko kipensi kimebana sehemu zote, juu kimebana, chini kimebana. Hata ukitaka kupekenyua hauwezi kupeleka chochote ninavyokuambia. Nikasema hapana. Asubuhi kumekucha namwambia kaninyima tena. Ndio maana nikakupigia simu mjomba uje ili usikie malalamiko yangu. Je, haki hiyo anaoifanya mjomba?
Sasa hizo mjomba dharau. Unataka nikupe mimi?
Yaani maana yangu ni kwamba wewe unaweza kunisaidiaje mimi mjomba? Haki yangu siipati na mahali mmekula nyinyi. Je, mimi sasa nataka haki yangu ya ndoa. Mnanisaidiaje upande wenu nyinyi?
Sasa hilo swala ilibidi uje nyumbani tuzungumze. Sijakuelewa.
Anatoka. Basi.
Kwa ndio mama mpigie mjomba simu. Haya mjomba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kama unavyoniona. Kilichokuleta hapa nini?
Haya, ni kuhusu wewe. Kwa nini ninyima haki ya ndoa? Nipe haki ya ndoa. Haya basi. Tusiende hata raundi nyingi. Mbili tu. Mimi nijiridhisha kwenye nafsi yangu kwamba mke wangu leo umeridhika. Akatuitiane ndugu jamani.
Wewe mpumbavu nini? Haya, ushampigia mjomba amefika hapa, unataka akupe?
Ikiwezekana. Ikiwezekana. Jamani.
Chumvi nyingi, tuheshimiane.
Jamani.
Ha! Wewe kumbe una akili eh?
Mjomba, upo serious kweli? Yeye unaniambia ikiwezekana. Na we mjomba, bado tu hujaacha kidomodomo. Hebu punguza mdomo, mahusiano hayako hivyo.
Haya, na wewe mjomba, hapo mambo tuna matatizo sisi. Mjomba, tuheshimiane. Na kuheshimu. Tafadhali usiniharibie siku yangu hapa kwenye siku yangu ishaharibika kabisa. Hapo ulipo una kwako ko. Kwani mume wangu hapa tuna ugomvi? Tuna ugomvi? Haya, wewe nini kipashikuna? Nikikunyima wiki nzima humu ndani utaita ukoo mzima hapa.
Sio ukoo. Naita hata watu waliokufa katika upande wenu na wafufua na waambia jamani nimenyimwa haki yangu ya ndoa.
Kelele huko. Haya, narudi kwako mjomba. Hauna kazi za kufanya wewe?
Eh bwana mjomba. Wewe si ndio umenipigia simu hapa? Au mimi ni chizi?
Nadhani umesikia. Yaani hapa ni amani tu inatawala. Aya, wewe unayejua ndoa, ndoa yako iko wapi? Hapo ulipo na ya kwako ka au niongee?
Mjomba, uko na kwenda mbali. Hayo mambo ni siri yangu mimi na wewe. Na tushishazungumza.
Niyatangaze na yeye ajue.
Mjomba, mimi naona hapa hamna cha kusuluhisha.
Wewe cha kunishauri huna, cha kuniambia huna, na ushauri wako sitaki. Changanya mbalige zako na hilo tumbo lako, fanya safari.
Mjomba.
Kabla
Tutaongea baadaye. Ngoja tutaongea baadaye.
Tatizo gani? Kwa nini mnazozana wakati mnajua mtu kalala pale anaumwa? Mimi najua wewe ni mtu mzima, ni kaka, unatakiwa utumie busara. Una shida gani?
Hivi dada Emi, unamuona mdogo wako anachokifanya lakini? Wewe unaona yule pale mgonjwa wa kwenda hospitalini yule? Umesahau mamako ulimpotezaje?
Hata kama, sikiliza nikwambie sasa. Wewe ni mwanaume. Wewe hutakiwi kubishana na sisi watoto wa kike. Wewe unatakiwa utoe maamuzi kama kaka.
Wewe mwenyewe ni shahidi. Kifo cha mama yetu unakikumbuka. Afu wewe unang'ang'ania twende hospitalini. Mimi sipo tayari kumuona mdogo wangu anapotea tena kama alivyopotea mama yake.
Sikiliza nikwambie. Mimi ninachotaka ni amani kwenye familia. Umenielewa? Tumebakia tu sisi, hatuna mtu zaidi yetu. Tunatakiwa tupendane, tushikiliane. Wewe ushamjua wewe akili zake hazieleweki. Mtu mwenyewe dakika mbili mbele unakaa unabishana naye, unabishana naye kitu gani?
Sitaki kubishana naye tena. Sasa wewe nenda ukamwelekeze. Sitaki.
Umenielewa? Fanya maamuzi kama mwanaume.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Lakini nenda kuongea na mdogo wako Kisisina. Nitampiga sasa hivi kwa sababu
Mimi sitaki mgombane.
Wewe unaona anachokifanya ni sawa? Wewe uko tayari kumuona wewe anapotea tena dadangu? Eh? Yule ndo sio muelewa. Hata wewe mwenyewe unatakiwa ni support mimi. Mimi ndio mwanaume na ndo baba hapa sasa hivi. Kwa hiyo naomba maamuzi yangu naomba yaheshimiwe.
Jombo.
Kinu cheusi kinu. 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 Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi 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 kinu. Kinu cha urithi kinu. Kinu cheusi kinu. Kinu cha urithi kinu.